Tuko na viongozi wa Kahama Mabasi. Hapa nyuma kumetokea mambo mengi sana. Bahati nzuri umekuwa ukiwa na kauli, niseme ni neno moja ambalo unakuwa umekitaja sana, golomiore. Maana yake ni mambo tafrani tafrani, mambo ambayo yameingiliana ingiliana.
Nyingi nyingi
Lakini yote haya leo nafikiri yatawekwa sawa na yatazungumzwa na viongozi wa klabu ya Kahama Mabasi ambao ndio wanaoishikilia timu mpaka sasa hivi na ndio wameanza na timu kuanzia mwanzo mpaka leo hii wanakwenda kucheza mchezo mwingine wa ligi ya mkoa ambao tayari ni kesho.
wa kesho. Na bahati nzuri Chacha ni kwamba sio tu viongozi ambao ndo viongozi wa timu, lakini ndio wale ambao pia wametuhumiwa, yaani ndo ambao walikuwa wanahusishwa na stori nyingi zilizotokea hapo katikati.
Okay.
Actually Mabasi wale kuna mambo mengi yalitokea na ilichagizwa, picha lilianza kwenye matokeo baada ya zile mechi za kirafiki na mechi ya FA na mechi ya ufunguzi.
Naam.
Baada ya hapo yakawepo mambo mengi, baadaye ikatokea kama watu wa stendi wakawa down hata kuenda uwanjani, umeelewa? Ikawa sio utamaduni tena wa Mabasi. Nakumbuka Rama alipiga PA yake kwenye mechi ya kwanza wanacheza na Kahama All Star Veterans.
Ya pili.
Mechi ya kwanza hiyo, ya pili hawakuwa na bendi, walikuja kimya kimya kaka.
Oh yes, yes. Yes.
Leo of course tunajua kesho ni mechi kubwa kwao, na moja ya sehemu ya kuionyesha Mabasi imerejea ni pamoja na kushinda mchezo wa kesho, ushindi mzuri mbele ya Kahama Ranger. Na ugumu wa mechi ya kesho Chacha unachagizwa na mambo makuu mawili. Timu zote mbili zinahitaji heshima. Kahama Ranger na wao wamepitia kama yale waliokutana nayo Kahama Mabasi, kwa sababu Kahama Ranger na wao wametuhumiana, wachezaji waliwatuhumu viongozi kwamba
Wana double standard kwa baadhi ya wachezaji. Yaani maana yake kuna wachezaji wako juu na wengine ambao wanastahili kitu kidogo, yes, wana grade kwa grade ya chini.
yes wao wana grade chini. Yes. Yes, kwa maana yake ile tafrani ndio ilipelekea ama ikasababisha sasa mazingira yakawa magumu, na mwisho wa siku mechi ya kwanza dhidi ya Kahama All Star Veterans hawakwenda, na ilikuwa pengine timu ingeishia pale. Lakini kwa busara ya mwenyekiti wa timu Bwana Abasi alikaa na mwenyekiti wa mashindano wakasema kwa heshima inabidi wawafunge Mabasi ili heshima ya Kahama Rangers ambao ndio wanawakilisha pia kata ya Majengo, wao ndo watata wa mji, ili ibaki heshima yao vile vile. Kwa moja ya adhima kubwa ambao walikuwa nayo Kahama Ranger ni kwamba kesho wanahitaji kuwafunga vijana wa Mabasi ili heshima yao iwepo. Lakini Mabasi nao wanahitaji heshima yao irejee, kwamba tuna utulivu. Mawimbi yaliyumba.
Wana utu na utulivu.
Mawimbi yaliyumba kwa sababu nakumbuka hata wakati mwana wa Adam Yesu Kristo, kwa wale wenye imani, si ndio bwana? Wakati anasafiri na wanafunzi wake bwana alikuwa amelala shehe. Wako katikati ya bahari, mawimbi kaka, upepo kwa wavu, piga maombi wapi? Acha bwana tumwamshe bwana.
Wakamamsha.
Kwa hiyo akawaamsha na baadaye upepo ukatulia, lakini akamwambia lazima muwe na imani.
Yes.
Angalau hata kama punje ya haradali, angalau mtakuwa na ustahimilivu.
Daniel.
Kwa hiyo timu sasa wako sawa. Sasa tufahamu baadhi ya vitu. Kwa kuanza, kwa sababu hii issue imetokea kwenye stendi ya CDT ambako ndiko shina la makao makuu ya yes, na pengine ndiko kuna wanachama wengi wa timu hii ambao walishindwa kuwa wanakuja uwanjani.
Ndiko makao makuu HQ ya Kahama Mabasi.
Sasa yuko mwenyekiti wa ile stendi Sylvester Opata. Tutaka tuzungumze kidogo kwa ufupi tu, walau tupate kujua yaliyotokea. Tulisikia mengi, sijui mlishindana nini kuzungumza, ikafikia hatua mnapelekana ndani polisi kudaiana, lakini tulipopatia tukagundua ikasemekana kwamba mgogoro wenu haukuhusisha timu, ilikuwa ni mambo yenu tu ya pale kwenye stand ya CDT, pengine yakadhoofisha ile hamasa ya timu tulivyozoea, ile vibe ikapotea. Kwa sasa hali ikoje na mmeliwekaje bwana Sylvester Opata?
Kiukweli changamoto katika maisha lazima yawepo, na katika michezo vile vile lazima changamoto zitokee, na bila changamoto huwezi kujifunza na huwezi kujua umekosea wapi. Sisi ni binadamu, kwa hiyo kama binadamu tuna mapungufu yetu, tunapokosea lazima tukubali kama tumekosea. Lakini unapokosea na unapopigana vita ndani, yani unapigana na mwenzio, kwa hiyo mwenzio anakuwa anajua mapungufu yako, kwa hiyo anaweza katumia advantage ile ili kutoka kukuzofisha, na jambo lililoanzisha ambalo ni jema likawa tofauti, likaleta taswira tofauti. Nasema hivyo kwa sababu Tulipoanzisha timu hii, tumeanzisha tukiwa na ndugu yangu Katikiro, mwenyekiti wa stendi ya Majengo. Tukiwa pamoja pale tumefanya kikao na wanamoja wa stendi ya CDT pamoja na wadau mbalimbali ambao tulijoin katika zoezi hilo. Lakini si kwamba watu wote watapenda kitu ambacho kimeanzishwa au sio wote watapenda mchezo. Kuna wengine baadhi yao hawatapenda, lakini asilimia kubwa waliafiki na tukaanzisha timu yetu.
Yeah.
Na tunapo perform vizuri, kuna baadhi ya timu, kuna baadhi ya watu hawafurahishwi na ile jambo ambalo tumelianzisha na tuka rise kwenda mbele. Kwa hiyo sisi kiujumla ni kwamba hata changamoto ya kufungwa hatujui kufungwa, kwa sababu sisi tumezaliwa na kuanza kutembea moja kwa moja. Kwa hiyo hatujatambaa wala hatujasimama dede wala nini. Kwa hiyo moja kwa moja tumeanza kutembea. Kwa hiyo unapokutana na changamoto lazima ufikirie kwamba kuna kitu gani kimetokea. Kwa hiyo changamoto zile maadui walitake advantage, kwa sababu maadui wa ndani, lakini sio maadui wa nje.
Yaani ndani yenu nyinyi kwenye timu yenu na eneo lenu la kazi
Ndani yetu sisi na eneo letu la kazi. Kwa hiyo na unajua jambo baya huwa lina trend zaidi kuliko jambo jema.
zuri.
Jambo jema ya.
Kwa hiyo walivopata wafuasi kidogo wakataka kutetemesha mazingira ya uongozi, lakini kiukweli ni kwamba mimi niko strong, afu na changamoto ni sehemu ya maisha. Na kijana wangu ambaye ndio mwenyekiti wa timu Baraka Simoni ni mtu ambaye kwanza hajazoea changamoto nyingi sana na imani, lakini kwa mimi binafsi ni mtu wa kupokea kila mmoja ambaye atakuja na la kwake. Kwa hiyo kama nimeweza kuimanage stand kwa muda mrefu na tumeweza kuishi vizuri na wadau na vijana wanatuelewa vizuri. Kwa hiyo kila mmoja pale stendi, unajua changamoto za stendi ni nyingi sana, lakini kama nimeweza kuamudu na kukaa nao pamoja na kumsoma kisaikolojia, nashukuru Mungu, kila mmoja mmoja namjua tabia yake.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaa vizuri na vijana, nikamwambia mwenyekiti wa timu kuwa na moyo.
Okay.
Na bahati mbaya hata mechi iliyoisha ambayo tulishinda goli 3-0, mwenyekiti nafikiri yuko lock up. Kwa hiyo hata mechi hakuiona, ila alisikiliza kipindi cha pili.
Hakuiona wala kuisikiliza. Alikuwa ameshatoka au alipelekewa simu?
Tayari tulikuwa tushafanya dhamana.
Kuna kupelekewa?
Kupelekea simu.
Redio.
Alisikia kipindi cha pili na vijana kiukweli walifanya vizuri, kwa sababu tayari hata wao wanajua ni kiasi gani tuna mapenzi na timu yetu.
Okay. Sawa. Labda utupe kidogo uhakika sasa baada ya kuwa yametokea yaliyotokea, pengine kwa sababu ni mambo ya CDT, mambo yanayohusu mawakala wa usafirishaji abiria, yawezekana sisi akawa hayatuhusu sana.
Ndio.
Tunataka tupate uhakika. Nyinyi tayari mko huru, mmetoka, inawezekana kwa makubaliano yenu ambayo mmeyafanya.
Sawa.
Tunachotaka kujua utayari wa watu ama wana umoja wa stendi ya CDT na wana umoja wa stendi ya Majengo na wana umoja wa stendi kuu ya mabasi Kahama kwa ujumla na wale wengine, ili kuwatoa hofu na kwamba je, ile hamasa, ushirikiano, umoja wenu umerejea kama awali baada ya kusetu na kuyamaliza?
Na ndio. Ndio. Na yani kwa sasa jambo hili limekaa vizuri na nafikiri tunaendelea kufanya matangazo ya mara kwa mara na wadau wetu kuhamasisha zaidi wafike kwa wingi kuangalia vijana wao, na kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba changamoto ni moja wapo ya sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo vijana wana hamasa kiukweli, na vijana wanapenda burudani sana.
Yeah.
Wewe mwenyewe unajua, ni shahidi kwamba stendi zote kuna mashabiki wengi sana mabasi, ndio timu yao.
Kwa sababu walizila sio tu kwamba labda ni mabasi, ila walizila tu hata timu zingine walikuwa hawataki kuja kabisa uwanjani.
Naam.
Yaani ni kama waliuchukia fulani hivi mpira.
Naam. Kwa sababu unajua yani matunda mema au mtu mwenye matunda mema ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo hii timu ni timu kubwa ambayo kwa sasa tunavyoongea hivi inasikika Tanzania nzima na baadhi ya duniani wanasikia.
Yes.
Kwa hiyo unaposema jambo lazima useme jambo ambalo una uhakika nalo. Lakini kiuhalisia swala la michezo kwa stendi zote za manispaa Kahama zinapenda sana burudani. Na hii timu ni waanzilishi ni umoja wa mawakala wa mabasi Kahama, lakini ni timu ya wananchi wote wa manispaa ya Kahama. Na target yangu kubwa ni kwamba nahitaji timu hii ndio iwakilishe manispaa ya Kahama na malengo yetu yatimie, tupate timu ya ligi kuu, ndio target yetu kubwa.
Okay.
Lakini sisi kuwa waanzilishi sio dhambi. Walioanzisha Yanga wengine hawapo, lakini sasa hivi anasimamia GSM au Mo.
Yeah. Yeah.
Lakini hata timu kubwa zenyewe zinakutana na changamoto. Ni kama timu yetu, watani wangu wa jadi wana changamoto mpaka sasa hivi. Lakini pamoja na yote
Wanatuhumiana mara Mo hajaweka hela, anainyonya.
kwa hiyo ni vitu naam.
Kwa hata nyinyi inawezekana ndo hayo yaliyotokea.
Ni vitu ambavyo tayari tunajifunza na kwa sababu unajua mimi binafsi huwa napenda sana kujifunza. Na napojifunza najishusha, najifunza ili nielewe na baadaye niweze kuelekeza na wenzangu waelewe.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu binafsi ni funzo na changamoto hizi ni funzo kwangu.